Kina mama wa Malindi walizoa taka na kugawa sodo katika maeneo mbalimbali ya mji huo. Shughuli hiyo iliendeshwa sambamba na kusherehekea Siku ya Wanawake Duniani. Faith Mboze, ambaye ni afisa wa afya ya umma katika wadi ya mjini, alisisitiza umuhimu wa kuweka mazingira bora pamoja na usafi miongoni mwa jamii. Mboze alitoa wito wa kuweka mazingira bora katika maeneo ya kufanyia biashara kwa kutupa taka katika sehemu zilizotengwa, akiongeza kuwa watakaopatikana wakitupa taka ovyo watachukuliwa hatua kuambatana na sheria za afya ya umma.
Kwa sababu wamama ni tuwe usafi manyumbani kwetu, kwa jamii na hata kwa mazingira ambayo tunaishi. Na tunapotaka kuzuia magonjwa sana sana tunaanza na usafi. Usafi wetu unaanza kwa mwili, unaenda kwa mazingira, mahali tunalala, kwa shughuli ambazo tunafanya na pia kwa mashule.
Maoni yake yaliungwa mkono na mwenyekiti wa chama cha kushughulikia maslahi ya jamii cha Malindi Progressive Welfare, Kate Mwikali, ambaye alisema baadhi ya bidhaa zilizotumika zinaweza kuwa za faida kwa kufanywa malighafi ya kutengeneza bidhaa zingine mpya.
Nawaomba tafadhali muwe makini, muwe masherifu wa environment. Kule mahali mnaona kuna diapers nyingi ama kuna sanitary towels, those illegal dump sites, mtujulishe ama through Mama Lela ama through Lennox at the municipal council, so that we bring in now watu pia wamama waweze kupata pesa.
Aliwarai wasichana waliotimu umri wa zaidi ya miaka 18 kuunda vikundi vya kukusanya taka za kufinyangwa na kuwa malighafi ya kutengeneza bidhaa upya, iwe ni njia moja ya kuwapatia kipato.
So this is a challenge now to the youth, the ladies. Without you, there is no sustainability. So if you're not involved, na kazi ni kusema tunaomba serikali tupatie kazi, why don't you create those jobs through solid waste management?
Shughuli hiyo iliongozwa na maafisa wa makavazi ya Malindi, chama cha Progressive Welfare na idara ya afya umma ya kaunti ya Kilifi. Kina mama hao walitembelea shule kadhaa na kugawa sodo kwa wasichana.
Shika hapa, shika hapa.
Kina mama pia walikongamana katika eneo la Mwakirunge jijini Mombasa, ambapo mbunge wa Likoni Mishi Mboko aliwarai kina mama wapiganie nyadhifa ambazo mara nyingi huchukuliwa kuwa ni za wanaume pekee.
Kina mama tunaweza kubadilisha taifa, and that is why we are calling for the two-third gender rule. Two-third gender rule ambayo hata juzi tumekuwa na debate tukizungumzia vile tutaweza kuiweka katika katiba yetu.
Nikiripotia Undugu TV, jina langu ni Magdalene Munyambo.